Ni muda sasa umepita toka Shilole pamoja na Uchebe wameachana, na kumekuwa kuna mambo kadhaa yamekuwa yakiendelea mitandaoni yakiwahusu wawili hawa baada ya Uchebe kuonekana yuko na mtu mwingine, huku pia Shilole kudaiwa kuwa na mtu mwingine ambaye ni mpiga picha yake. Sasa hiyo haikuwa issue sana. Issue ni namna ambavyo wao wamekuwa wakiposti kwenye mitandao na watu wakaunganisha doti kuona kwamba ni vijembe wamekuwa wakitupiana. Sasa baada ya mara kadhaa kuonekana hivyo kwamba Uchebe anampigia vidongo Shilole na Shilole anampigia vidongo Uchebe, tena kuna hili jipya ambalo limezuka na ni baada ya Uchebe kuanza alafu Shilole akamaliza, na ikaonekana ni kijembe kikali sana kutoka kwa Shilole kuja kwa Uchebe. Uchebe aliposti picha kama kawaida yake akiwa gym akiwa na mrembo ambaye inasemekana ndiye mpenzi wake wa sasa, na kuandika caption inayosomeka Agi kama Agi, hakuna wa kulinganisha naye, anavaa tight, wenzake wanavaa kaunda suti. Akaeka emoji za kucheka, spana na gari, alafu akamention huyo Agnes. Sasa Shilole naona akuvumilia, na yeye akaja kwenye Instagram yake akaposti kitu ambacho kinadaiwa ni amejibu ile posti ya Uchebe ya kwamba anavaa tight, wenzake wanavaa kaunda suti. Shilole akaposti picha inayoonyesha bamia, ile bamia ndogo, yani bamia ndogo, alafu kwenye hiyo hiyo picha juu kuna maneno yameandikwa eti kinaitwaje hiki? Kitu ambacho kikawafanya mashabiki wengi kuja kucomment pale chini na wengine wakaanza kufuatilia sasa kwa karibu kwamba huenda ni Shilole anamjibu Uchebe ama imekaaje. Sasa kwenye comment baadhi za watu ambao wamecomment kwenye hiyo post ya Shilole ni pamoja na Wolper ambaye ni mwigizaji. Jacqueline Wolper akauliza, hiki si kiungo cha mboga shishi na mboga zako zile zinaitwa mlenda? Umeona? Wakaja wengine ambaye ni Linux Sande Mjeda akasema haki wa dada da. Akaja Juma Lokole akasema mimi napenda haya mambo jamani, ngoja nirudi kwa Uchebe nikaangalie picha za gym. Akaja Flavian Matata akacheka. Akaja The Cute ambaye pia ni mwimbaji akacheka. Akaja Mkude Simba akasema sasa gym ya nini sasa kama si ndio hivyo? Umeona, Baba Levo yeye akacheka sana na wengine wengi wakaendelea kucheka. Sasa wengi wakaonesha kwamba huenda Shilole atakuwa amemaanisha kwamba kibamia ni anacho Uchebe ama ni vipi? Kwa sababu jinsi ambavyo watu wamecomment, na ni post ambayo haijamaliza hata lisali moja, lakini imepata comment zaidi ya 1300 ikiwa na likes 5000. Watu wakicomment mitazamo tofauti tofauti. Na wengine bado wakarudi kule kwa Uchebe kuangalia Uchebe kwenye ile posti yake, je, atakuwa ni kweli alimlenga Shilole ama vipi? Kwa sababu Awozo alikuja akaandika meneja wako nilikuwa sijui mbona, akacheka. Pamoja na mashabiki wengine, Aristote akaja akasema wengine wanavaa nini, akacheka. Kwa majibu ambayo ukiyatazama watu ambao comment za watu ambazo wamekuwa wakiziweka hapa pamoja na hichi ambacho kimeendelea, watu wengi wanaamini Shilole amejibu mapigo baada ya mara kadhaa Uchebe kuonekana akiwa anaposti vitu ambavyo vinadaiwa ni kama anampiga madongo au anamtupia vijembe Shilole. Hii ni update nimekupatia ukweli wa haya na mengineo zaidi. Hebu tutasikia pia kutoka kwao, tutawafuata kuona ni vipi, kwani bado wanapendana ama ni vipi, mbona mambo yamekuwa mengi. So utawapata yote kupitia YouTube channel yako Millard Ayo. Tunazitaga ni stories za udambwi dambwi. Asante kwa time yako.